Kampuni ya uchimbaji dhahabu wa Geita GGM imeingia lawamani kutokana na wananchi wa Katoma na Nyamalembo kudai nyumba zao zimekuwa hatarini pindi baruti zinapolipuliwa kubomoa miamba ya madini. Esther Sumira ana maelezo zaidi kutoka Geita.
Hayo yamesemwa na baadhi ya wakazi wa maeneo hayo wakati wakiongea na mbunge wa jimbo la Geita mjini Constantine Kanyasu alipowatembelea waathirika wa milipuko ya miamba iliyofanyika hivi karibuni.
Sisi wananchi tunaoishi eneo la Katoma tunapatwa na matatizo ambayo yanatokana na mlipuko ya GGM ambao wanafanya kazi zao za uchimbaji wa dhahabu katika eneo letu la Katoma. Lakini kutokana na uchimbaji wao wanaofanya, madhara tunayoyapata kutokana na milipuko yao ni kwamba kila wakilipua huwa watu wanaazimia na nyumba za watu zinapasuka.
Sasa wanapokuwa wanalipua wao unatokea mtetemeko. Siku nyingine wakiwa wanalipua unakuwa unasikia ni mapigo ya moyo kama yanaenda kasi, ukiwa hata kama ni ndani unakuwa unasikia kama nyumba inatetemeka. Sasa hiyo siku ya mwisho waliolipua ndio hiyo siku ndio zimia.
Wakilipua mlipuko mkubwa, tuko chini ya mlima, tuko karibu na milipuko hiyo. Muda mwingine wanalipua pole, lakini lazima niende. Muda mwingine wanalipua hasa watu wote wanazimia.
Akijibu malalamiko hayo, meneja mahusiano na mawasiliano GGM Tenga Tenga amesema
GGM kabla ya kufanya mlipuko wowote inahakikisha kwamba afisa madini au mwakilishi wa afisa madini yuko pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba taratibu zinazingatiwa. Kwa hiyo hakuna mlipuko hata mmoja ambao umetokea hapa Geita ambapo mwakilishi wa afisa madini hakuwepo na kuridhika kwamba mlipuko huu umemiti, uko within the standards zinazotakiwa. Lakini kuna athari tofauti tofauti ambazo zinatokea wakati wa mlipuko, hasa kwa upande wa sauti. Sauti ya mlipuko inapotokea, vitu vingi vinaathiri mlipuko huu kuonekana kama mkubwa, sauti kuwa kubwa au sauti kuwa ndogo. Kwa mfano, kukiwa na mawingu juu, mawingu yanazuia mwangwi wa sauti kupaa kwenda juu na kupotea hewani. Kwa hivyo basi ile sauti inakwenda juu, ikikutana na mawingu inarudi chini.
Naye mbunge wa jimbo la Geita mjini amesema athari wanazozipata wananchi juu ya milipuko hiyo anaifahamu tangu zamani, licha ya kuletewa malalamiko hayo na baadhi ya waathirika. Hivyo ameiomba serikali kuunda tume ya kitaifa kufanya uchunguzi wa kina juu ya suala hilo.
Na kama mbunge, baada ya kuwa amekuja kwangu kulalamika, nilikwenda kumuona, nishaongea na mkuu wa wilaya, nikaongea na mkurugenzi, wakaonesha kwamba taarifa wanazozipata wao kutoka kwa watu wa madini, milipuko ile haina madhara. Lakini mimi ni mkazi wa Katoma, kile wanapofanya mlipuko, mtetemeko ule mpaka vyombo ndani vinapiga kelele. Na mlipuko huu wa juzi tarehe 23 mpaka watu wote walikimbia ndani, mpaka kwenye maofisi ninaambiwa barubu zilianguka. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa ni kwamba ninadhani serikali inatakiwa kutuma tume maalum ya kitaifa kuja kulichunguza swala hili.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumila, Azam News.